Tulia. Utulie. Linda, nimekutafuta kwa muda mwingi sana.
Sawa, nakuomba usifanye. John, naomba uniache.
Wewe.
John, nitakupa kesi ambayo hujawahi kupata kwenye maisha yako.
Tulia.
Naomba John, nataka kufanya nini? Please, naomba uniache. John, naomba uniache. John, naomba uniache.
Galatu, oh Galatu, Galatu, oh Galatu, Galatu, oh Galatu.
Alinibaka na kunipatia ujauzito hapo hapo. Baada ya hapo nikaonekana muuaji. Nilienda jela kwa kipindi mpaka nilivyotoka nikaonekana sina hatia. Hapo ndipo alipoharibu sana akili yangu.
Pole kwa changamoto ambazo umezipitia. Najua inaumiza sana. Umeumia, umeteseka, lakini vyote vinatakiwa kusahaulika. Na ndoto isimame vile vile, utimize ndoto yako. Ina thamani kubwa. Ukitimiza ndoto yako na ikasimama, kila kitu kinakuwa sawa, Linda. Kila kitu linalotokea kwenye maisha ya mwanadamu limepangwa, halitokei tu. Na Mungu akishaandika lazima kitokee. Na ndio maana tumeamua kusahau. Tunakuwa na watu wazuri wanaondoka kwenye maisha yetu, lakini tunasahau. Mungu asingeweza kusahau. Sidhani kama kuna binadamu ambao wangeweza kuishi mpaka leo. Pole sana. Ila mimi ninachohitaji kusahau na kuanza upya. Ufanye mambo mawili yaweze kuwa sawa. Jambo la kwanza, usimame kama mwanamke na utimize ndoto yako. Cha pili, ni kumpambania mtoto wako. Kama usiposimama kama mama kumpambania mtoto wako, hakuna atakayeweza kumsimamia mwanao. Mtoto wako ni tegemezi lako. Kila kitu kitakuwa sawa na utasahau. Simama kwa ajili ya mwanao.
Najikaza lakini nashindwa mume wangu. Watatu huyu mume wangu. Kila ninapojaribu inafika miezi 7. Sijui nimemkosea nini Mungu.
Nisikilize mke wangu, siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Jikaze.
Sawa, najikaza mume wangu.
Nisikilize mke wangu, niko na wewe katika kila hatua.
Kwa sasa nimeamua kuachilia vifungo vyote vya maumivu. Nimeamua kujisamehe na kumsamehe kila mtu aliyewahi kuniumiza katika maisha yangu. John, wewe ndio ulinipa taswira mpya ya maisha ambayo sikuwahi kuyafikiria kuyaishi.
John, nimekusamehe. Nataka kuanza upya. Kwa sasa hata mwanao hatakuwa na razi na wewe. Amekuwa sasa na amefanana sana na wewe. Hana kile kutoka moyoni. John, nimekusamehe. Nimekusamehe John, nimekusamehe John.
Galatu, oh Galatu, Galatu, oh Galatu, Galatu, oh Galatu.
Hello.
Vipi London?
Hey, fresh, mambo vipi?
Kama kawa ni aje?
Fresh. Za bongo.
Bongo kama kuna vukucha ndio hivyo hivyo tu mzee wangu.
Siku mbili hizi tatu nilikuwa niko tight kidogo, si unajua mimi naingia klasi, naingia mzigoni, napiga boksi. Unajua tunapambana, ndio maana hujafanya mawasiliano. Vipi baada ya kupokea ule mzigo ulifanikiwa kumkamilishia tu na tatizo lake la simu?
Nilifanikiwa bana, nilimpatia simu na alifurahi sana.
Ah, okay. Vipi na wewe mpango wako? Malizana nayo changamoto zako.
Kiukweli ulinisolve sana kwa sababu changamoto nilizokuwa nazo ni kubwa na nashukuru Mungu pia niliweza kuzimaliza. Kwa hilo nashukuru sana ndugu yangu.
Ah, okay. Sasa najaribu kumpigia tu napatikani. Sasa sijajua mchongo ni nini, maana kama ameshapata simu sawa ni hapatikani.
Tunda bwana, ile line alikuwa anatumia alisajiliwa na mtu mwingine. Sasa inatakiwa apate line yake na yule si unajua tena hana kitambulisho. Kwa hiyo inatakiwa afuatilie masuala ya kitambulisho, apate NIDA, then asajili nani line yake yeye mwenyewe.
Bongo chini mambo ya NIDA hayo, changamoto hayo. Maana mimi kipindi kile natafuta pasipoti yangu pia ilinipelekesha spidi, maana pasipoti pia huwezi kupata bila namba ya NIDA.
Huku NIDA ndo kila kitu, wewe mwenyewe unajua.
NIDA ndio kila kitu sasa hivi.
Ila usiwaze. Mimi nitajaribu kujua nafanyaje, au hata baadaye ninaweza nikaonana naye pia nikampatia simu ukazungumza naye.
Ya, itakuwa unyama sana. Si unajua nina siku karibia ya 5 leo tujaongea rafiki yako. Kwa jitahidi ukionana naye niweze kuzungumza naye.
Usiwaze, nitafanya hivyo bana. Si unajua tena mimi na wewe tena.
Mambo mengine vipi Bongo?
Bongo ndio hivyo tu ndugu yangu, tupo tunaendelea kuishi tu, tunaendelea kupambana na maisha yetu ya Bongo.
Mtoto analeta mapepe, asilete mapepe huyo. Sisi tunaekeza hela hapo. Sijaikawa sisi tunaekeza afu anatuchora, wanakuja watu wengine wanamchukua. Mzee, nilindie goma langu hilo.
Oh, usiwaze mzee wangu. Mimi mbona kila kitu kitakuwa sawa na najaribu pia kufanya hivyo. Najaribu kukulindia pia. Kwa hiyo wewe uko ulipo wewe kuwa tu na amani yani, kuwa tu na amani.
Au sio? Oya, ngumi chembe kidafu, mtu akileta dharau chembe kidafu nampiga chembe kidafu. Linda linda hiyo hiyo ndo kama mali yako sasa. Hivi kweli mimi niko Bongo, niko huku alafu wewe uko Bongo, mimi nagongewa alafu wewe upo kweli? Itakuwa haina faida ndugu yangu.
Hujaacha tu vurugu zako, sio?
Ah, bwana poa basi bwana, mimi ndo naingia mzigoni hapa. Alafu baadaye ndo niingie klasi.
Bana poa basi, haina noma ndugu yangu.
Haya, poa familia.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa.
Mbona kama mambo yameanza kuwa magumu? Nitatoboa kweli? Ila kila mwisho wa mchezo ni mwanzo mpya wa mchezo mwingine. Natakiwa kuzichanga karata zangu vyema. Sijui nitangaze ndoa kwa Tunda. No, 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 no. Luambo, tulia. Inachotakiwa wewe ni kuonyesha mapenzi ya kweli ili Tunda akuamini.
Kwa nini Luambo alinituma nikamwibie Mwalimu Tunda? Atakuwa na jina gani na ile simu?
Sasa nisikilize. Sihitaji mtu yoyote yule ajue chochote kile. Na sitaki mtu ajue kama mimi nimewatuma nyie.
Mwalimu Tunda, wewe ndio umekuwa mkombozi. Sijui nikwambie ukweli, sijui utanisamehe. Kwa sasa nahitaji kuwa huru. Lazima niachilie kila kitu. Sitaki kufumbatana na lolote la nyuma lililowahi kuniumiza au utakaoumiza watu wanaoniamini kwa sasa. Ukweli ndio mweka mtu huru, nami nahitaji kuwa huru, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana ila wananirudisha nyuma. Wapi nipate haki yangu? Kote haki hakuna, hakuna, hakuna. Inawezekanaje vurugu na visa, mapenzi nayo yananiumiza.
Njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa.